Anaoharibu Simba yetu ni nani? Jezi zimevuja za mwekezaji wetu, yupo ndani ya Simba. Siri zote Yanga anajua, yupo ndani ya Simba. Kocha anataka aondoke, yupo ndani ya Simba. Nani anaivuruga Simba yetu? Tunataka tumjue haraka. Sisi Simba hizi hatupo kwa ajili ya kulialia muda wote, tunataka furaha. Ujue msitaki kutuaminisha kwamba Simba Day si ndio furaha yetu, hatutaki. Msitaki kutuaminisha Simba Day sisi ndio furaha yetu. No. Simba furaha yetu kuchukua ubingwa. Simba furaha yetu kumfunga Yanga. Simba furaha yetu kufanya vizuri michuano ya Afrika.
Ndio furaha ya Simba.
Simba furaha yetu, narudia. Simba Day ni sikukuu. Simba Day ni nini? Sikukuu. Furaha ya Simba kuchukua ubingwa. Furaha ya Simba kumfunga Yanga. Furaha ya Simba kufanya vizuri kimataifa. Ndio furaha ya Simba. Msitengeneze mazingira eti furaha yetu kununua jezi na Simba Day. Sio. Sio. Kwa herufi kubwa. Sio. Simba Day ni sikukuu, kununua jezi wajibu wetu. Furaha yetu sisi kuchukua ubingwa. Furaha yetu sisi kubeba makombe, kufunga Yanga, kufanya vizuri kimataifa. Nani anaharibu Simba? Nani? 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 Muda kunyamaza huu, huu sio muda kunyamaza che. Tunateketea tunyamaze babu. Wewe unaumwa, kuna kauli inasema mficha ugonjwa maradhi umuungua. Kwa nini tufiche ugonjwa? Hebu tumkumbushe, tumuue kidogo Haji Manara kidogo. Kwani tu baba habari kidogo nieleweke baba mimi naongea nini? Turudi nyuma kidogo. Kipindi Haji Manara alikuwa msemaji wa Simba Sport Club. Hapa ndio utaona tofauti wa Haji Manara na watu wengine. Hata juzi vitu alikifanya Manara, nakukumbusha. Manara kumwambia mchezaji wa Yanga live kwamba wewe mchezaji Yanga haitaki hivyo, atakuwa ujitoe. Uongo kweli? Si Doumbia si nani wewe? Alimwambia live. Ndio atakuwa uwe vile. Haji Manara aliwaambia wachezaji wa Simba, kipindi hicho ni msemaji wa Simba, aliwaambia kwamba tunafungwa na Yanga. Yanga mbovu, lakini wanacheza spirit kubwa, wana uwezo, wanacheza kwa moyo. Kwa nini wachezaji wa Simba mnacheza kama vile mnaridhika? Akiwa Simba anawaambia kweli wachezaji. Hili ni somo kwa kina Mediali. Sio kila kitu cha kukisifia, waambie ukweli wachezaji. Usiwafiche, wewe ni kiongozi, wewe unaipambania Simba ifanye vizuri. Waambie wewe Mpanzu, onyesha kiwango. Sio eti timu mchezaji za kiwango cha chini, kesho na posti kwenye mtandao eti tumpigie makofi kafanya kiwango kizuri. Haumjengi, unambomoa. Mwambie. Mfano Haji Manara juzi alimwambia mchezaji wa Yanga kwamba Yanga haitaki mchezaji wa design hiyo. Ndio tukue vile, mwambie ukweli mchezaji. Kumwambia mtu ukweli anajifunza da mpaka Mejari kaniambia hivi, kwa niongeze juhudi. Sio sisi, mimi nikiongea mimi ni madaa, hawezi kunisikiliza mimi Mpanzu. Akiongea Kisugu hawezi kumsikiliza Kisugu. JB 64 akiongea hawezi kumsikiliza. Lakini anapokuja anaposimama Ahmed Ally, tumeshinda hii game, lakini Simba haichezi hivyo. Waambie wachezaji ukweli. Nyinyi mmesajiliwa na Simba, mmevaa jezi ya Simba, mmekuja kupambania Simba. Simba wana Simba yao hawataki mpira huu, jitoeni. Nyinyi mna uwezo mkubwa, onyesheni viwango vyenu uwanjani. Ikiwezekana beba kamata wote, peleka kwenye chumba, funga big screen, waonyeshe Simba kina Chama kipindi na klabu bingwa. Waone Simba inacheza vile, uone. Sio ati timu inacheza vibaya kesho, Simba timu ilikuwa ngumu, timu ngumu, ile ngumu, ile ngumu.
Gaborone.
Ngumu ile, wewe kwa akili yako utamwambia timu ngumu. Wewe acha unafiki wewe Salome. Ile timu ngumu ile. Wewe niweke chungu kimoja na Simba sawa ile. Sio mpira wetu ule. Ni muda kuongea ukweli huu. Hapa hapa kabla hatujafika mbali. Mapema.
Mandala, tuje huko kwa umezungumzia kwenye hiyo performance ile dhidi ya Gaborone FC. Unadhani nini hasa kilikosekana kwa wachezaji wetu? Nini hasa kilipungua hadi mambo akajitokeza kwa hivyo ushindi mwembamba wa 1-0?
Sikiliza Salome. Simba ina wachezaji wenye high quality. Hii nayo naongea mimi kila siku. Wana profile kubwa na high quality. Mpanzu high quality definition. Gravity person people Mpanzu. Selemani Mwalimu ni bonge la player football. Ni mpira unamkaa mguuni. Mukwala ni mchezaji mzuri, panga pangua timu ya taifa ya Uganda. Si ndio? Mtale bonge la mchezaji, Kibu Denis bonge la player. Kitu kinakuja mazoea, wanashinda kucheza, wanacheza kwa kurelax. Na ndio maana nakwambia wanatakiwa waambie ukweli, sio na sisi viongozi. Magori ashaye kumwambia ukweli pili pili kama alimwambia ukweli.
Alimuita mara tatu.
Naelewa vizuri ninachosema. Magoli mwambie ukweli pini pini, kama ukweli ndio unamjenga mchezaji. Sio wachezaji wanacheza chini ya kiwango, wao wanakuja wanampost eti unamsifia eti oh, timu ilikuwa ngumu, tumpigie makofi. Kwa forward. Forward. Kuna mechi kweli ukicheza, ukipiga mpira mkubwa, mpira kama unaweza kujisifia. Ni mpira jana kama tumecheza na National, mimi nisingelaumu wachezaji wa Simba. Ningecheza na Mamelodi, nisingelaumu. Umeelewa? Kutokana na uzito wa mechi. Sio timu hiyo tunacheza vya afu ndio nisifie. Sifia kwa tumeshinda, lakini wachezaji watakuwa waongeze juhudi uwanjani. Simba ichezi vile tunajua sisi kimataifa. Simba International inabadilika. Kocha wa nani wa Azam anaitwa nani? Ibenge. Alishakuambia Simba wanaenda wanacheza vibaya ligi kuu, lakini kimataifa Simba bonge la timu. Kwa nini? Simba kina, yani Simba yote kipindi cha kimataifa. Simba kina nani hawa? Huyu anaondoka huyu. Acha Chama, Chama si bora zaidi. Simba hii ya juzi, kuna Simba moja ilipita kina nani Usako. Simba kina Peter Banda ilikuwa mbovu kwa ligi kuu. Lakini ukienda kwa kimataifa ilikuwa moto wa kuotea mbali. Hatari. Ndio Simba ipo hivyo, tulijipa majina sisi Madrid. Ligi kuu tunacheza kawaida, klabu bingwa tushikiki kweli. Sasa huku tucheze ovyo. Kwa hiyo tukacheza na ovyo. Tutaongea nini?